Tuambie unaitwa nani?
Naitwa Epi Manuel.
Epi, unajishughulisha na nini?
Nauza tishu barabarani.
Naam, pengine tukio hili la leo ambalo limetokea hapa, aghalabu kukuta nchini kwetu Tanzania matukio kama haya. Ukiwa kama shuhuda, tuelezee ilikuwaje?
Ilikuwa mishale ya saa 6 hivi. Ilikuwa mishale ya saa 6. Mimi nilikuwa nimetoka baharini na mtoto mdogo hivi. Hapa. Nilivyoenda baharini yule baba akatokea kwenye mawe kwa hivi, anakavaa shati ya drafti, ni mrefu, ni mnene.
Ndio huyo. Sasa hawa ndio wenye taarifa sasa.
Endelea, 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 endelea. Endelea. Endelea, ndio. Baharini.
Ni tulivyotoka.
Ulivyotoka?
Tulivyoenda baharini tukakutana naye yule baba alikuwa ametoka kwenye mawe. Alivyokuwa anatoka kwenye mawe alikuwa anatembea kwa hivi kama kainama hivi. Alipofika pale akajikunguta hivi, akaweka mikono yake hivi nyuma. Ni mrefu, mweusi, kajifunga kitambaa, kavaa na bagarashia. Alipofika pale yule mtoto nilokuwa naye akamsalimia. Alivyomsalimia akapokea.
Akamuitikiaje?
Alisema marahaba, ila Kiswahili chake sio cha umu. Alivyopokea mimi tukaendelea sisi tukaenda huko baharini, tulivyojisaidia, tulivyomaliza tukarudi. Tulivyorudi tukamkuta akasimama kwenye mchongoma, kaweka hivi mikono yake. Unaona, tunatembea tu kidogo tunamwacha ni kama hapa na hapa. Aka nyuma yetu kasimama hivi. Alivyosimama akasema, akachomoa hivi silaha zake, zilikuwa ni mbili. Akaongea wakbal, ndo akampiga wale maaskari. Wale maaskari kwa wamesimama wamegeukia upande huu wenye silaha, walikuwa hawa wawili. Trafiki mmoja alikuwa amesimama nje. Umeona? Alivyokuwa amesimama nje yule trafiki akibidi afanyaje? Ashtuke, aanze kukimbia. Alivyoanza kukimbia ili yule anawapiga yule mbaba huyo jambazi, sijui jambazi, ndo akawa anataka amkimbilie yule alokimbilia wapi? Baharini. Yule alokimbilia baharini alipigwa hapa. Ndo akafa huyo wa baharini. Ndo akaanza kupiga, ile njia anaelekea kwa hivi. Akarudi. Alivyorudi ndo akaanza kuongea, wakubali sisi bado tumefanyaje? Tumesimama. Yule mtoto mdogo akasema ah, akamwambiaje we kaa kimya.
Mtoto mdogo akashangaa jinsi alivyokuwa akifanya mauaji, sio?
Akasema ah, kaa kimya. Yule mtoto akakaa kimya kweli, akanyamaza. Tukafanyaje? Si tukataka tuvuke ile barabara. Wakati wa kuvuka ile barabara, yule askari kukimbia kwake ili akimbie akadondoka. Alivyodondoka akajikwaa yule askari, akawa anaenda mwendo wa taratibu, akamwambia we kimbia ila nitakukamata. Unaona, yule askari anazidi kufanyaje? Anazidi kukimbia. Akaendelea yeye hapo kumimina risasi zake, akiongea hivyo Wakbar anamimina hizo risasi, Wakbar anamimina hizo risasi. Mara kidogo kama nusu saa hivi akavuka barabara. Alivyovuka barabara tena akavuka mara ya pili, akaenda kwenye lile bango lile pale. Alivyoenda kwenye lile bango akawa anapiga zile silaha nani risasi zake, akapiga akapiga akapiga. Alivyomaliza hapo akaanza kukimbia mdogo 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 mdogo, akavuka hii barabara. Alivyovuka hii barabara akatoka askari mmoja huku benki, wakaanza kupambana naye. Wamepambana wamepambana na huyo askari wa benki, wamepambana wamepambana, akishuti naye anapiga, akipiga naye anapiga, piga naye anapiga. Yule mbaba alivyomaliza zile nani risasi zake alivyomaliza, akakaa hivi, akasimama, akapiga magoti, akaongea Kiislamu, akanyanyua mikono yake juu. Alivyonyanyua ile mikono juu, yule mkaka inabidi afanyaje? Ampige. Ilivyofikia ya hapa moja, sijui ilifikia hapa, ndo akadondoka yule baba chali, mguu mmoja akaukunja hivi, akadondoka chali, maskari wengine ndo akafika.
Sawa, ulisema kwamba alikuwa na baadaye tulimuona akiwa na mitutu ya bunduki takriban miwili, mingine akiwa amevaa katika mwili wake. Hizi wapi
Alivyowashuti wale maaskari, wanyang'anya wale maaskari, mmoja alikuwa amevaa ndo anaitumia.
wakati wa tukio lote?
Nilikuwa sina mtoto, nilikuwa nimemweka mtoto.
Pole sana kwa mka.